Hapa ni sakafuni. Oh, sasa.
Hutaki kulala eh? Hutaki kulala eh? Twende ndani tutamaliza.
Uko ndani siendi.
Eh, basi kunijua Ndimbo, hata kunijua ndani.
Tulia mke wangu. Tulia kwanza. Tulia. Ndani kuna nini? Ndani kuna nini? Majirani! Majirani! Majirani!
Habari zako.
Ndimbo. Njoo na shida naye mara moja. Ndimbo njoo bwana.
Kama unaita ndugu yangu. Nenda basi nakusubiri hapa.
Njoo. Njoo.
Wewe ndio unafanya kitu gani kunanifanyia hivyo? Wewe umjui mzee Mnoko?
Nimefanya nini? Sasa mimi mzee ananisaidia nini?
Usingeniita hapa hadharani kwa sababu hao ndo wanasambaza habari hawa, afu ni mwanafunzi.
Atajua mwenyewe. Alafu sikia, nimesikia tabia yako. Unatoka na wanawake wengine. Kwa hiyo mimi ushanitumia, umeamua kuniacha. Alafu unajua mimi kama mwanafunzi.
Aliyekwambia kwamba wewe nani jamaa, sio wachonganisha. Yaani mimi naelewa, usiongee.
Mosi, unajua kama mimi mwanafunzi? Ah ah, wacha niongee. Nimesikia unatoka na wanawake, sio chini ya mmoja una wanawake wengi siku hizi Ndimbo.
Hapana, sio kweli. Wanasingizia tu.
Kweli.
Wanasingizia tu.
Ni kweli. Alafu mimi unipigii simu, unitumii message, ufanye chochote.
Ngoja.
Ushanitumia, umeamua kuniacha Ndimbo. Sasa nakwambiaje, umeniharibia mimi shule yangu na mimi naenda kukuharibia kwa mke wako. Ngoma draw.
Ngoja, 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 ngoja nikwambie kitu, ngoja nikwambie kitu.
Ah ah.
Ngoja nikwambie kitu kwanza. Ehe, kwa nimesahau. Kwanza nina surprise yako. A big surprise. Sasa surprise kwani nasema jamani, surprise mtu analetea tu hii hapa. Huwezi jua gari au nini au funguo ya chumba, labda nakupangia sehemu nakaa pale na kuona kuja hapo au chochote kizuri.
Kweli.
Kitu kizuri kizuri.
Mzee Ndimbo.
Sawa.
Tuondoke mzee mwenzangu.
Sichelewe. Sawa, sichelewe. Sasa sikiliza. Kwa hiyo ndio kile kikao cha haya sawa, sawa.
Wewe nani?
Yaani rafiki yangu tu. Kwa hiyo sasa mjomba utamwambia kwamba
Sikiliza kwanza, huyo mwanafunzi namfahamu sana huyo mtoto.
wanafunzi ni mtoto mjinani wa kakangu.
Ndugu yangu, muda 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 muda, angalia mwanafunzi huyo ndugu yangu.
Ah, sababu babake ni kakangu.
Hebu fanya tuondoke.
Sasa kwani kuna baya gani sisi mtaa? Basi ndio hivyo. Ndio umeshanielewa. Basi mwambie baba kwamba haina shida. Mwambie baba kwamba jambo limeenda vizuri, nimekutana naye, nimemwambia na amesema atahudhuria kwenye kikao cha harusi na michango atatoa.
Sawa.
Sawa? Ndio vile vile. Sawa. Haina shida. Haya, sawa. Mimi nimeitikia wito kwa sababu watu wanasema kuiteka jaza na ukichelewa atapunguza. Kwa hivyo kusema nikashika kila kitu nije nikusikilize.
Ah, mimi nimeshukuru mwanangu kuona hapa.
Ndio.
Unajua ile siku ilinikwaza sana na niliumia vibaya mno. Ni kwa nini hivyo? Yani mnazurura mtaani huko, mnashikana shikana, mambo sijui mara umekunywa mapombe, mara sijui pesa za watu hujatoa. Sikujitia aibu.
Kwani basi ni mimi, sio mimi, yule msichana tu sio muelewa. Unajua siku ile mimi mwenyewe kuna kijana changu kidogo, nikasema nikapata bia mbili nimwagilie tu moyo, nirudi nyumbani na inakausha mawazo najua. Kile hivi kinaondoaga mawazo mtu. Siku ya kesho inakuwa siku mpya, leo kidogo umeyafuta yale mawazo ya siku hiyo. Sasa ufika pale nikutana na watu ambao wananijua mimi, alwatani, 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 lakini tayari wana mabia yao wamejaza pale meza. Basi mimi na bia zangu mbili nikaagizia pale, nikawa nakunywa. Wale wakaanza kuondoka mmoja mmoja, wanacho chupa tupu. Mmoja mmoja chooni, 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 kumbe ndio wamepita mlango wa nyuma, wametoroka.
Yule dada akasema hawa unawajua, ulikuwa na meza moja na mmekunywa pamoja, mmechangamkiana, mmeucheshi wote. Kwa hiyo mimi nataka hela yangu shilingi 40,000. Nikamwambia unaniangaza mimi hapa mfukoni nina shilingi 20,000 tu, sina hela nyingine. Ah, sielewi, sielewi. Ndo akaona anchukua nisusume eti tunda kwa mke wangu. Nikamwambia kwa mke wangu kufika itakuwa ugomvi mkubwa, mbona hivyo? Ah, amekataa. Mungu ibariki, umetokea pale ndio jambo ukalimaliza. Lakini wala sio mimi kabisa. Na ile kukitembea kubuvutana vutana ile mimi moyo, mapigo ya moyo, damu ikaenda kasi hivi, ndio maana nikaonekana nimeelewa. Umewala mwenyewe.
Ifikie kipindi mjione nyinyi mmeshakuwa wakubwa. Afu mna mtoto. Huu ujinga mnaofanya uacheni, au kwa sababu mtoto yuko boarding.
Nakumbuka tuna mtoto.
Yule anavyokuwa vile kwa sababu wewe unakuwa hivyo.
Sawa.
Ukipunguza tu kulewa na yeye ataacha ujinga anaofanya.
Hiyo ni sawa. Kwa ushauri huu mimi nimeuchukua na kuahidi kwamba nitabadilika. Isipokuwa na mimi nina maoni yangu ni kwamba na mwenzangu naye pia umuite uje uongee naye kama ambavyo umeniambia mimi hapa, na ili apunguze haya makelele kelele mtaani kule, kuvutana vutana, ngumi ngumi haina maana. Unaona? Mfano mimi zamani nilikuwa nampiga sana mke wangu. Piga kweli kweli, jambo dogo na mwilini, jambo dogo napiga. Baadaye nikaenda nikajiuliza, sasa huyu ninayempiga mimi kidogo bonge bonge mwenzangu chembamba. Kuna siku nakuja kumpiga ngumi labda imepiga kifuani au hapa au nini, anakufa mtu watu pale. Nikajiambia nikasema hapana. Sasa hivi bora yani kama kibao kinigeukie mimi niwe napigwa mimi. Kwa sababu mimi napigwa tu. Mimi nakubali. Anapiga wewe, akichoka tunapumzika.
Sasa babu, unafikiri mambo ya kupigana hivyo mpaka lini? Acheni hizo, hazifai. Boresheni maisha yenu, si ndivyo ilivyo?
Hiyo ni sawa
Life ya kugombana mbona ishapitwa na wakati?
kabisa.
Kwa nini mwe mnapigana pigana?
Ushauri huu mimi nimeuchukua na kuahidi kwamba nitabadilika. Isipokuwa na mimi nina maoni yangu ni kwamba na mwenzangu naye pia umuite uje uongee naye kama ambavyo umeniambia mimi hapa, na ili apunguze haya makelele kelele mtaani kule, kuvutana vutana, ngumi ngumi haina maana.
Mimi bwana nitaongea naye kama nilivyokuita wewe, na yeye nitamuita, nitaongea naye mmoja mpaka mwisho, na nafikiri atanielewa vizuri tu.
Sawa sawa. Basi mimi nikuache.
Karibu tena baba. Napo unawahi kuondoka sasa chakula.
Haya, asante sana. Ah, usijali. Kila huko nitauliza ulikula wapi? Bam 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 bam. Tinchali.
Yeah, dada. Pole mwanangu.
Haya.
Karibu kwako hapa.
Haya mama.
Aya, asante.
Haya.
Wewe Naji, Naji njoo. Ndio unaenda shule saa hizi? Saa hizi saa ngapi?
Saa 4.
Sasa shule mwanangu unaenda saa 4 kweli?
Leo tunaenda tu kufanya usafi.
Naji, wewe usinitanie mimi. Tangu lini ukaenda shule saa hizi?
Leo tunaenda kufanya tu usafi.
Au ushaanza mambo yako? Ushakuwa eh? Wewe kuwa makini. Yaani elimu ni kwa faida yako. Japo na mimi nitapata, siwezi jua huko mbele. Lakini nakwambia elimu ni kwa faida yako. Kama ushaanza ujinga na upumbavu, usiniponze mimi na baba yako. Kuwa makini. Shauri yako, uniongopei mimi. Haya. Haya, kuwa makini mwanangu. Haya, kwa hiyo.
Yaani umeninipa wewe.
Mbona nipo tu hivi shoga yangu?
Alafu toka umeondoka, umerudi tofauti. Shoga yangu, yani machachari wote mimi nilokuwa nao umenizidi mpaka umekata tu.
Yaani wewe aje tu nikuta mpaka nikafanya hivyo.
Niambie shoga yangu
Mbona mtaa umepoa sana siku hizi?
Shoga, mtaa umepoa. Mtaa shoga yangu umekuwa zi. Watoto tuna mtaa huu shoga yangu wameolewa. Wengine ndo kama sisi shoga yangu tumeolewa na mijana ume shoga yangu bali tusirike.
Shoga umeolewa?
Nimeolewa shoga yangu, na jana mume langu nakaa nalo mpasua kichwa shoga yangu. Yaani kuna ndoa na bora ndoa hii mwenzangu bora ndoa. Imradi tu kutoebu mtaani. Maana si unajua tena watu. Maana wote wameolewa, ni baki peke yangu. Na wewe tu.
Pole shoga yangu. Yote 9 10 ili hapa shoga yangu. Majuzi nimekuja sinikapita kwenye baa kwa dadangu. Nika kunywa vibia vyangu viwili pale niondoke zangu. Akaja mbaba.
Pande la mtu, ukimwona yani huyu doni unajua doni kweli.
Usiniambie.
Akaanza shobo bana. Si akanunulia bia. Dada kanunua bia kama zote.
Wewe.
Tumekunywa bia, tumekunywa bia. Muda kulipa bili yule baba sikatoa hela nusu, hela nyingine hana. Si akanigeukia kibao akanambia bia zangu nilizokunywa lipe mwenyewe. Na hela shoga ya kulipa hizo bia.
Huyo mshamba kaja naguta nini huyo?
Kani nilimtuma, nikamwambia dada samahani. Mimi siwezi kulipa hela. Nikamwambia yule baba, baba sijakuomba bia wala nini. Wewe mwenyewe na shobo zako ndio umenunulia. Lipa mwenyewe bia zako. Dadangu katoka ndani kamfuata mpaka nje. Kumkuta nje kamwambia hivi hapa tunaenda mpaka kwa mke wako. Wameenda zao kwa mke wao. Sijui imeishia vipi, dadangu karudi na hela yake.
Yaani huyo mwanamume kama laiti angekuwa mwanamume wangu mimi. Ah, shoga yangu ningeua. Ungesikia shoga yako niko polisi na hukumiwa. Shoga ningeua kwa sababu mimi sipendagi ujinga. Ushemejika hapa nyumbani tu na nanga inapaa. Alafu ndo ningeupondo huyo shemeji yako ndo kwa mfano linakunywa bia huko linaungaunga wanawake nyumbani.
Makubwa.
Tena shoga yangu usikute huyo nyumbani kwake hahudumii. Lakini kwa mahawara anavyojitutumua kwenye shauri jali, naomba ningevunja. Ushemeji yako tu hapa nakoma. Ndio ningekuponda hilo tu kwa tetema.
Ah, pole. Lakini nasikia ndo tabia yake, nenda pale kwenye ile baa na kunywa bia, sema tu ndo hivyo hela hana. Labda sijui ilikuwaje kwaje mwenyewe. Yaani ndo tabia yake, anaweka heshima pale baa.
Kumbe
Na mimi dadangu vinaambia nikajua kweli bwana ili hapa. Nilikuwa na mkosi.
shoga yangu wanaume wabaya hawa, wanaume wabaya wanatutesa.
Na kaenda kwa ndani.
Sembuse yuko angekuwa sasa tungepiga story hapa.
Kaenda kazini.
Ana kazi. Kwanza tuende msindikize shoga yangu mdogo mdogo.
Makubwa. Haya, nisindikize.
Yaani tunagombana mimi kila siku hapa mpaka nimechoka, natamani kuachika lakini ndio hivyo. Sana.
Wewe inabidi tujue tunafanya tangulie afu mimi nika.
Ha. Eh, bwana. Eh?
Ndio hivyo basi, utamwambia basi mzee kwamba nani bado ana kikao, akitoka pale atapita hapa, mambo yataenda sawa.
Ah ah. Nisikilize kwanza, nisikilize kwanza. Mbona unajaribu kunidanganya? Unatoka kwenye reli. Wewe umetoka wapi sasa?
Ndio kwanza
Ah ah. Mzee. Ina maana siwezi kusoma hata picha sioni.
kwani kuna nini?
Huyu si mwanafunzi.
Ndio, si amesimama tu hapa.
Na hapa si guest.
Mimi huyo amekuja ametumwa. Ila mimi ndo niko huku na nazungumza na mtu tuna kikao.
Wewe unatengeneza ugomvi na serikali. Sidhani kama nakosea, lakini mimi huyu namjua, mtoto wa mzee Juma huyu.
Ndio, lakini hakuna kitu kitu eti.
Sawa, na wewe ni mume wa mtu.
Ndio.
Sasa huku mlikuwa mnafanya nini?
Hatujafanya chochote, tumefanya chochote sisi.
Ah, sawa. Alipokuingiza huku ndani hajagusa hata kidogo. Umeona anavyojibu kwa wasiwasi, hata kidogo. Ulikuja kufanya nini hapa? Umemharibu mtoto wa watu maskini. Huyu mtoto wa mzee Juma hakuwa mwongo huyu. Alikuwa mstaarabu. Ah, mzee wewe. Umemharibu mtoto wa watu. Amekuwa mwongo kiasi hiki jamani. Ah.
Usiseme hivyo ndugu yangu, hajaribika kitu.
Sasa sikiza nikwambie.
Eti sisi tumefanya kitu?
Mimi sipendi kukosea. Sasa kama mimi nakuzingizia, kwa sababu huyu mtoto najua ni mtoto wa mzee Juma, tukienda kumshirikisha kwa busara, kwa hili jambo la busara ulilofanya na kumchukua mwanae huyu mwanafunzi kufanya naye kikao hapa guest humu ndani, itakuwa ni vyema.
Tusifike huko.
Ah, tunamshirikisha tu ili naye achangie mada hii.
Ndugu yangu, kwani tuna ugomvi gani ndugu yangu? Wewe ni kama itakuwa tatizo hilo.
Au nikuchukue wewe tumuite mkeo. Labda mimi nakosea, tumshirikishe bwana, hao walikuwa na kikao.
Yote ya nini ndugu yangu? Kwa nini iwe hivyo ndugu yangu? Tusiende kote huko ndugu yangu.
Ah, basi sema ukweli, ulikuwa unafanya nini?
Eti tulikuwa tunafanya nini?
Kikao.
Tulikuwa na kikao.
Ah. Na wewe umekubali kufanya kikao na huyu chumbani? Ah. Sasa sawa, cha dharura.
Ni kikao cha dharura.
Na mimi hapa ninapita, kuna mgeni wangu tu naenda kumwangalia, lakini kitu kimoja, nahitaji pesa yangu.
Sawa.
Hiyo haina shida, haina shida.
Lakini ukiona ngumu pia, ukiona kama nakuonea, tushirikishe watu wazima. Nisikuzingizie waseme hapa nilivyoona, je, nakosea? Sawa. Sawa.
Ndugu yangu, wewe ndugu yangu kabisa ujue.
Kwa hili utalipa deni langu. Tutalipa.
Ndio mimi nikataka usije na nguo za shule. Na uchelewe chelewe kutoka huko ndani, uona usinge yani wewe ningetangulia mimi kutoka nikaangalia kama kuna usalama. Basi wewe tangulia basi.
Mimi siwezi kutangulia.
Ubishi wako ndio utakuponza. Tangulia ukaangalia kama kuna usalama au kuna mtu mgeni atujua.
Tangulia wewe, tangulia wewe. Mimi siwezi kutangulia.
Basi ningetangulia usinifuate nyuma sasa, acha mimi nitangulia nitoke kabisa.
Siwezi pia.
Penzi utajua kwa maji ya moto. Mpenzi wangu nataka unielewe. Sawa. Hebu tangulia kidogo.
Tangulia wewe.
Tu. Ya ukifika pale unaanza kutoka wewe nje kwanza, unaelewa? Unatangulia mtu nje afu na nyuma yako. Sasa wewe unaongoza shule tunapoenda tunashikana na matatizo. Sasa huko nje tunakwenda ndio utakiwi kabisa kujishikashika.
Bwana twende.
Mwanga huu. Mchana saa hizi ujue.
Sasa unaogopa nini?
Na mimi na familia na mke.
Twende, usifanye haraka tusionekane bwana, twende.
Sasa tunaelekea wapi hapa?
Mimi naenda stendi naondoka nyumbani. Wewe unaenda kwenu, siku kwako, siku kwenu, mimi sijui, twende.
Sasa usinishike basi, na kama vile nani mbuzi uko mbele.
Sasa sikushika ili weje, twende bwana.
Sasa hiyo ni kama vile mbwa kashuka hivi mnani kashuka kama nani hivi nini ile cheni.
Wewe ongoza njia twende.
Ila lakini tunachokifanya ni kama vile hatukijui. Yaani huko tunakotoka tunatokea kwenye watu, tunaishi na watu. Wewe unajulikana na mimi najulikana. Tena bahati mbaya wewe ni mwanafunzi. Sasa tunavyoongozana umeshika hivi kama mbwa hivi kashuka chini, wewe uone hilo ni tatizo.
Bwana twende, muda unaenda, tuondoke.
Sijakataa kama muda unaenda, lakini ungeniachia ukasogea hatua mbili na mimi nikasogea nyuma.
Kwani hapo huwezi kutembea? Si unatembea vizuri, twende.
Hebu kwa nini uniamini?
Unajua muda unaenda.
Ndio unaenda.
Yaani wewe muone kwanza sura yake baya.
Mshundo una wewe vipi?
Shoga yangu, huyu ndo baba bia. Hapa katununulia bia, kashindwa kulipa.
Mimi
Ndio huyu.
Kwani wewe unijui? Ndio wewe mwenyewe.
nimekununulia bia wapi wewe?
Wewe umesahau.
Uje.
Kanikuta kwa dada yangu pale kanunulia bia. Uongo.
Wewe utaniponza wewe, huyu mke wangu ujue.
Ndimbo unanichanganya. Ndimbo unanivuruga. Kwa hiyo kila siku nyumbani unaniambia mimi hela huna, kumbe unakesha baa kwenye visunguro unanunua na haki, si ndio?
Ndio huyu shoga yangu.
Aka mimi sijanunua.
Mimi chizi, si ndio nakaa pale nyumbani eh?
Hapana, huyu anagombanisha tu, mimi simfahamu kabisa.
Mimi ninayekulisha ugali chizi, si ndio eh?
Mke wangu huyu ni ibilisi ataka kuingia nyumbani kwetu. Huyu simfahamu kabisa.
Wewe umetununulia bia jana wewe.
Wewe, sasa ngombe jikatae.
Haya kweli shoga yangu.
Anaondokaje tujamaliza mjadala?
Ah, nataka tumalizane. Tumalizane mimi na wewe. Naomba tuende nyumbani.
Sasa jamani, nyumbani kuna nini saa hizi?
Nitakuzingua barabarani, yani usiniletee ujinga. Unanijua.
Mke wangu sijamaliza pilika pilika za kutafuta nani maokoto kipato, subiri kwanza nyumbani tunapata nini basi.
Ndimbo, nitakuosha kibao.
Mimi sitaki kwenda kuteswa sasa.
Bana.
Sitaki kwenda kuteswa. Sitaki kwenda kuteswa.
Nitakutesa sana uliziki. We?
Tusije tukagombana kwa sababu ya maneno ya mtu ambaye ni muongo.
Kajuaje?
Hiyo hela ya kununua bia ningepata wapi?
Ndio juzi ndio maana umerudi nyumbani umelewa. Kajuaje nakuuliza?
Mimi nakunywa kama nimekunywa nakunywa kitonga, watu wananunulia, sio kwamba natoa hela.
Ndimbo, alafu naomba usinijibu yani umerudi umelewa unanijibu unakatakata nitakukunguta.
Basi, basi, basi.
Mshauri. Naomba tembea vizuri haraka.
Sawa.
Nitakupiga na mawe, umenisikia wewe?
Basi, basi, basi. Basi. Ila usipende kusikiza maneno ya watu, si ndio wenye ndoa, wakitutia sisi midomoni kama hivi.
Wewe unamjua yule? Mimi yule pale namjua mwenzako boni hii anamjua yule pale mtoto.
Simfahamu kabisa. Mimi simjui muongo.
Umenielewa? Nimekuwa naye yuko hivi yule zai.
Muongo muongo yule.
Alafu
Mimi mjulia wapi? Ndio kwanza sura yenyewe na leo mbele yako wewe.
Ndimbo nyamaza.
Kwanza mke wangu mzuri kuliko yeye, namjua mimi nini na kwa baya baya.
Ah, katunamtongoza ba.
Utanieleza hizo hela za bia ulitoa wapi mpaka ukanunua?
Mtu mwenyewe kiandunje.
Pita hapa. Pita hapa twende.
Sijapenda kwa kweli tabia zenu, sio vizuri. Tabia zenu kama mfungua hichi kipabu ili mje mgomeshe ndoa za watu sio kitu kizuri. Yaani sijui nini kimempata yule mdogo wako. Nimekuja hapa juzi jana nikamnunulia bia. Kilichompata aende kwa mke wangu kumwambia kama mimi nimemnunulia bia ni nini?
Hebu kelele sawa eh? Hapa sio mahakamani kuletea makesi. Na mimi sio jaji kuhukumu makesi ya watu sawa? Kwanza umeataka mwenyewe. Wewe unakuja kunywa vinywaji vya watu hapa hauna pesa. Unategemea nini?
Sasa si nimelipa unadai kwani?
Hela zilitoka kwako?
Mimi nikwambia hivi, nakwenda nyumbani kuchukua pesa. Kama sio leo nitakulipa, basi kesho nitakulipa, ambayo ndio leo ningelipa.
Sasa leo unajipangia mwenyewe biashara ya kwako hii.
Wewe biashara hujui bwana. Customer care umekosa kabisa.
Kwenda huko bwana, usitaki kunisumbua kwenye biashara yangu sawa?
Sawa, sikujia haya. Kikubwa ni kwamba nataka nikwambie pia. Mimi ni jiko la mkaa, na baa nyingi nafahamika. Na kama nakunywa, nalewa, na saa nyingine sina hela, daftari inakuja pale la wateja, naandika nadaiwa shilingi 35, 20, 10,000. Nikipata kesho kesho kutwa naleta. Sasa nashangaa kwenye pabu yako wewe jambo hilo halipo.
Mimi sina daftari la kukopesha wala sikopeshi. Ukija hapa njoo na keshi, unapata huduma yako unaondoka. Mkopo hapa kwangu sina. Mkopo kwangu hapa sina. Na mimi sifugi marafiki hapa kwamba eti wao kwa sababu hapa rafiki yangu au kwa sababu hapa anakuja kunywa kila siku nianze kumkopesha. Kwenda huko.
Sawa, mimi sijajia hilo la kukopa wala nini. Nimekuja nimekwambia hivi. Aidha ni ndugu yako yule au rafiki yako au jamaa yako, mwambie sitaki. Ndoa na mke wangu sitaki, aingilie. Akae kimya, akae mbali na mke wangu. Ndio ninachokijua hicho.
Mimi hayanihusu.
Kama ananitaka akwambie bwana, bwana anamtaka, tujue moja.
Mimi hapa hayanihusu. Shobo zako mwenyewe. Mwangalie mwanaume mzima ovyo na ndio maana unapigwa na mke wako.
Mimi mke wangu ananipiga.
Haujui? Au unashangaa nini?
Aliyekwambia nani?
Hapa mjini kila kitu tunajua. Mtu atakunyima maji, atakunyima nini, chakula, umbea haukosi.
Sasa si ndio umbea wenyewe. Mbona sina hata alama usoni? Napigwaje pigwaje afu sitoki hata kovu alama. Niangalie vizuri na alama mimi sehemu. Watu bwana. Basi mapenzi kama ananipiga mapenzi ya kitanga na ukanga. Napepewa yani nakuta pigwa hivi pa. Nakupenda mume wangu, usirudie na ukanga ukanga. Ndio basi vimbi. Na mke wangu mtamu kama asali simuachi.
Kwenda huko si hatuhusu.
Ndio, mwambie azidishe maneno na nitaendelea kuwa naye.
Haya tuhusu. Haya tuhusu sisi hapa kwenda huko mwanaume mzima ovyo muangalie.
Kwenda zako. Mungu yupo.
Mwanaume huna hata pesa. Unakuja baa kununua vinywaji vya watu bila kulipa.
Mke wangu kamtamu kama asali.
Kwenda huko utajuaga mwenyewe mambo yako hayo. Si midume mingine iko.
Wewe tena.
Hey, wewe unaenda wapi saa hizi?
Wewe. Nikuulize wewe unaenda wapi? Maana nimekutafuta kote nimekukosa. Ndio nilikuwa nakusaka huko huko.
Mimi nimetoka zangu maskani kwa marafiki zangu. Naelekea nyumbani, wewe unakwenda wapi?
Nakutafuta wewe mume wa mtu usiotulia nyumbani. Jua kali lote mume wangu ushalewa.
Ah, jamani unanionea. Kama kuna siku sijawahi kunywa bia ndo leo. Nimeonja nusu tu hivi, kanusu hivi. Ile bia nzima tumemiminiana na rafiki yangu nusu, mimi nusu. Kama mimi siku hizi naacha pombe, mwili wangu pombe umeshakataa, na mke wangu mambo ya pombe hayataki. Kwa hiyo mimi narudi zangu nyumbani saa hizi, akasikitika mpaka amelia. Kwa nini unaacha? Nikamwambia ah, kwani ni ibada pombe? Sitaki pombe.
Hivi ndivyo mambo yako utaacha lini?
Mambo ya ugomvi mimi siyataki, ndio maana sitaki sasa hivi kugombana mimi na wewe kabisa. Yaani sitaki kabisa ugomvi mimi na wewe, mke wangu unayekupenda, ugomvi nimeachana nao, ndio maana pombe naacha.
Wewe ugomvi na mimi unataka, ndio maana unisikilizi. Kwa sababu kila siku unapenda kunikwaza ili mimi niongee. Alafu nikiongea unaanza kusema oh, wanawake wa sasa hivi wakorofi. Mimi sipendi mume wangu, sipendi kabisa, unanifedhehesha. Kila kukicha ugomvi mimi na wewe. Yaani hakuna siku ikapita kwa usalama kwetu. Yaani hakuna ndimbo, hakuna. Eh? Hivi kwa nini? Yaani wewe ugomvi unataka mume wangu.
Tusifike huko. Tusifike huko. Kama nimekubali kujirekebisha pombe naacha, sasa kwa nini tufike kwenye ugomvi tu, tusiache ugomvi?
Kwanza maneno niliyopata leo nimechoka, nimechoka.
Nini tena yepi?
Leo nimekutana tena yule rafiki yako. Kaniambia nakudai shilingi 50,000. Tena akikuona ukimuona tu unaanza kumkimbia. Unashangaa tena.
Yaani yeye akanidai mimi shilingi 50,000 wakati yeye mwenyewe shilingi 50,000.
Ndio shilingi 50,000 hujamlipa hata shilingi 10. Unakaza kukimbia mitaani kwa Ndimbo, unanitia aibu mwanamume wa mtu unakimbia kimbia ovyo. Nakwambia kama umenichoka Ndimbo, nipe talaka yangu.
Kwenye talaka ndo usizungumze, sitaki.
Utaitoa.
Sitaki. Yaani hapa unakufa wewe nife mimi unizike pale hata hapa. Niko tayari. 50,000 au anakutaka.
Mimi simtaki rafiki yako, lakini kaniambia kila kitu. Anakudai 50,000 na unamkimbia. Sasa mimi nimechoka kuishi maisha fikiri vile nadaiwa na kausha damu.
Yaani kumbe yule ni muongo afiliti yule. Mimi akanidai shilingi 50,000. Mimi 50,000 nikaichukua ni kwa ajili nimkope yeye nichukue, niipeleke wapi?
Ndio nakushangaa kwa sababu nyumbani hujawahi kuleta kibakuli, hujawahi kuleta sahani wala kijiko. Hela hiyo unapeleka wapi? Unakaza kunywa pombe. Cheki hapo unavonuka pombe. Hebu nikunusa.
Ah, kabia kamoja ndo nukie hivyo.
Yaani unanitia aibu Ndimbo.
Kabia ni kamoja bwana, nimekwambia nusu tena mimi rafiki yangu nusu na mimi nusu.
Ndio maana marehemu mama yako aliniambiaga baba yako, si babu yako mzee Ndimbo alikuwa anakunywa sana pombe. Umelisi, umezidi. Twende nyumbani.
Ah, mimi no sitaki kupigwa.
Twende bwana, afu mimi kona yako isiipendi Ndimbo, kona yako matukio siipendi.
Hapo kidogo amenichekesha. Kweli kuna matukio haya. Mara nimekuvamia mke wangu. Mara kona hii inasingiziwa eti msichana nimemnunulia bia, sijui nikashindwa kulipa. Mara kona hii sijui mtoto wa shule sijui kafanya. Yaani kona ina matukio. Mtoto wa shule? Ah, sio mtoto wa shule.
Usinikumbushe matukio yako. Kumbe hadi wanafunzi Ndimbo.
Ah, yupi?
Jela itakuhusu. Twende nyumbani.
Ila usinipige leo.
Bwana pita twende bwana, unanichosha mimi.
Ah, kupigwa mwili umechoka. Ah, yule muongo bwana.
Na madeni yako utalipa mwenyewe.
Anidai chochote bwana. Yule muongo yule anafanya chombeza toto. Shida yake akutongoze. Yeye kwanza leo mwambie mume wangu mdai au usinitafute, usiniambie mambo madeni. Na madeni kitu gani bwana? Ikulu anadaiwa, Ikulu anadaiwa. Simu yangu mtu kwenye DP World. Ndani zinadaiwa.